Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Abdillahi radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, naha nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam anidhahiki min dhartati, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumcheka mtu aliyejamba, lakini kwa bahati mbaya. Ndugu zangu katika imani, jambo hili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelikataza. Baadhi ya watu anaweza kula akavimbiwa, anaweza kuwa na matatizo ya gesi. Kwa bahati mbaya mtu huyu akatokwa na upepo akajamba. Mtu wa aina hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza kumcheka kwa sababu hili ni tatizo. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine amekataza watu wenye tabia hii kuifanya kwa maksudi mbele za watu, kwani hiki ni katika moja ya kitendo cha watu wa kaumu Luti, na hawa ni watu ambao waliangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa kaumu Luti walikuwa wana tabia ya kujamba mbele za watu kisha wakacheka. Sasa tabia hii imekatazwa, lakini mtu ambaye ametokewa na jambo hili kwa bahati mbaya, kwa tatizo, mtu wa aina hii tunakatazwa tusimcheke. Na hata mtu unapokuwa katika swala ukapatwa na jambo hili, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema shika pua na utoke kama kwamba mtu una tatizo, uonyeshe kama vile labda ulikuwa unatokwa na damu za pua au hivi, ili kuficha kile kitendo ambacho kimekutokea. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze ya haki tuyafuate na batili tujiepushe. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.